J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Bull Computer, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo na wewe. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, yaani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, wanapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini kwa Azizi Ali mkabala na Zanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni, upande wa pwani sasa ya Dar es Salaam, wanapatikana Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, lakini pia maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada. Hivi sasa chimbo jipya ni Big Shangwe. Cha msingi tembea katika ukurasa wa Instagram @official J&R Mtita Unisex Saloon, itakuwa ni vyema zaidi. Kama ambavyo tunafahamu kwenye soka hivi sasa Young Africans wako Lindi kuweza kuvaana na Namungo Football Club mchezo wa ligi kuu ya NBC. Baada ya Young Africans kuwa kule, stori zimekuwa nyingi zaidi ambazo sisi jukumu letu ni kuweza kukupatia wewe mtazamaji wetu wa Rafiki namba moja ya burudani na michezo. Baada ya renki za kafu, Young Africans kuwa nambari 12, lakini pia Simba Sports Club kuwa nambari 5 kwa ubora barani Afrika. CAF renki zao wanaangalia alama ambazo timu imekusanya takribani kwa 5 years, miaka mitano, ambayo ndiyo imepelekea Young Africans kushika nafasi ya 12, lakini pia Simba Sports Club kuweza kushika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sasa hii leo kupitia mtandao wa African Transfer Market na kupitia mtandao wa International Federation Football History and Statistics umeweza kutoa rank mpya za mwaka mmoja kuanzia mwezi wa pili mwaka 2023, tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023 mpaka tarehe 31 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka 2024. Yanga yatikisa Afrika, yaingia kwenye 10 bora, lakini Simba hayumo. Yanga yashika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya kwanza wanaishikilia Al Ahly kutoka Egypt, kutoka Misri wakiwa na points 254 ambazo wamekusanya kwa mwaka mzima. Nafasi ya pili Wydad Casablanca kutoka Morocco ambao wana pointi 158 ambazo wamezikusanya ndani ya mwaka mmoja. Nafasi ya tatu Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini ambayo inajikusanyia alama 141 kwa mwaka mzima. Nafasi ya nne mabingwa watetezi, mabingwa wa kihistoria mara nyingi wa Tanzania, Young Africans kutoka Tanzania ambao wana points 138 ambazo wamezikusanya kwa mwaka mmoja. Nafasi ya tano USM Alger kutoka Algeria ambao wao wana points 134. Nafasi ya sita Esperance Tunisia ya kutoka Tunisia wana point 133. Nafasi ya saba CR Belouizdad kutoka Algeria wana points 125. Pyramid wanashika nafasi ya 8 kutoka Misri wana points 125. Raja Athletic Club wana pointi 124 kutoka Morocco. ASEC Mimosas wanashika nafasi ya 10 kutoka Ivory Coast wana point 114. Simba Sports Club hayumo kwenye top 10 kwa rank hizi hapa Men Club Africa Ranking kuanzia Februari 1 mwaka 2023 mpaka Januari 31 kwa mwaka 2024. Watu mijadala imekuwa mikubwa zaidi kwenye vijiwe vya soka, kwenye vijiwe vya kahawa, wakiwa wanajiuliza kwa nini Simba Haipo. Kwa nini Young Africans iko nafasi ya 4? Kitu ambacho wamekitazama, waga wanatazama performance ya timu kiujumla kuanzia ndani kwenye mashindano ya ndani, yanamaanisha ligi pamoja na FA na mashindano ya kimataifa. Sasa kwa upande wa Young Africans kwenye mashindano ya ndani ambayo ndio ligi kuu ya NBC pamoja na FA, hao ndio mabingwa watetezi, ndio mabingwa ambao wamechukua kwa mwaka 2023, wamechukua vikombe vya ligi kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation Cup. Lakini pia katika upande wa michuano ya CAF, Young Africans ndio imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa huu mtandao wa International Federation Football History and Statistics, Young Africans imeshika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kucomment na ujumbe wako. Je, Young Africans walistahili kuwa nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika ndani ya mwaka mmoja, au nadhani kitu gani ambacho ili shirika limeweza kuangalia zaidi na kuipa nafasi ya Young Africans kuwa nafasi ya 4? Lakini pia ni fursa ni kwako kuweza kucomment kwamba je, kwa nini Simba Sports Club haipo? Na je, Simba ilikuwa inastahili kuingia kwenye 10 bora au kitu gani ambacho kimepelekea Simba kutokuwepo kwenye 10 bora? Fursa ni kwako kwa kuweza kucomment na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni. Wana saluni za kike lakini pia wana saluni za kiume. Ofa babu kubwa zinaendelea hivi sasa. Saluni ya kike unaweza kufanyiwa huduma ya simple makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia unaweza kubodre nywele zako kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, lakini kuosha na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Katika saluni za kiume unaweza kunyoa mtindo wowote ule ambao unahitaji kwa nguvu ya shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Kuosha ni bure kabisa. Cha msingi tembelea katika tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe ili kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Enjoy.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.